Aya, sawa. Goli la Selemani Mwalimu goli, na ile ya Prince Dube alivyotoka angeenda angefunga goli kwa 2-2 kwa 2-2, imeisha hiyo. La Dube kama ile pale Dube asingekosa, ilikuwa clear goli, na Dube amenyongwa, hakuwa offside. Lile la Dube goli na ile la Selemani Mwalimu goli, imeisha 1-1. Milio inatoka wapi wana? Semeni, milio inatoka wapi? Milio inatoka where? Makelele mji mzima. Guys, tushukuru tu Mungu tupata sare kwa Yanga, maisha yaendelee. Kwanza nirudi kwa upande wa kocha wa Simba. Kwa nini umecheza bila forward kipindi cha kwanza? Kuna nafasi ameipata Loemba Didiala akaumia nyonga dakika ya 3. Yeye na golikipa hivi dakika ya 3. Pale angekuwa forward angefunga. Kwa nini umeanza bila forward alafu baadaye unaanza kutoa milio? Kilichosababisha kocha wa Simba uanze bila forward ni nini? Nafasi ile pale hajapata Selemani Mwalimu goli. Yanga leo amecheza tu, amerelax. Hajataka mambo mengi. Ndio maana hata Pacome mwenyewe amemweka zao nje, hawajataka balaa lolote. Makelele haya la Selemani Mwalimu clear goli, la Dube angefunga ingekuwa clear goli. Haya, mnalalamika nini? Nini? Si bila bila. Hii sare kwetu ni ushindi, tushukuru Mungu kutoka sare na Yanga huyu alivyo bora. Tushukuru Mungu, tumepambana, tumepata sare. Tumefungwa mara 6 mfululizo. Leo sare unalalamika nini? Tumeglow, tumeglow, tumekuwa. Kutoka kwenye kufungwa mara 6 mfululizo hadi kupata sare. Tushukuru Mungu. Tumeroga sana hii mechi. Mechi ilikuwa ina vibwengo hiyo. Mechi ilikuwa ina majini. Mechi ilikuwa ina mapepo. Sijawahi ona ushirikina, ushirikina, watu wanamwaga maji, watu wanamwaga madawa, watu ndio maana Yanga akasema tuko mwezi wa Ramadhani. Kistaarabu, zueni, dribble, piga pasi, nini, sheki sheki, mpate sare. Turudi Tanzania. Turudi Tanzania bara, maisha yawe mazuri. Lakini sikufichi, Yanga leo angetaka kushinda angeshinda. Guys, lile goli la Selemani Mwalimu ni clear, clear, clear offside. Kwa sababu gani? Ngoja nikuchambulieni. Mwalimu kabla ya kupokea ile pasi alikuwa offside. Baadaye mpira ukachelewa kupigwa akarudi ndani. Lakini kipindi mpira unatoka mguuni kwa Loemba, Mwalimu alikuwa ashakuwa tena offside. Yaani alikuwa offside akarudi onside akatoka tena offside. Mnataka kibendera afanyeje? Simba tuache magoli ya kubebwa. Leo Yanga ameenda kucheza mchezo, Yanga hataki kushinda kabisa. Yanga hataki kushinda kabisa. Yaani Yanga ameingia kwenye huu mchezo anataka zake tu sare. Injinia akatuonea huruma mashabiki wa Simba, akasema nimewafunga mara 6 na hapa mko mwezi mtukufu wa Ramadhani, akasema basi nawapa sare. Simba tukataka kushinda. Tumepambana, Yanga amerelax zake, anazuia na mashambulizi madogo madogo. Yanga amecheza simple and clear, Yanga anapoteza muda, hakutaka kushinda. Lakini watu mnakuja mnadai goli la offside clear kabisa. Amoni hata aibu kwamba injinia ametuachia basi hata hilo goli la offside tunyamaze. Mnaanza kupiga makelele goli, goli, goli gani la offside bana? Yale magoli hayawezi yakatokea kwenye dabi kwa sababu Selemani Mwalimu alideshi. Kipindi mpira uko kwa Loemba alikuwa offside. Baadaye akarudi akajigundua Mwalimu yuko offside akarudi ndani. Loemba mpira unatoka mguuni kwake kasha sogea tena mbele. Ni offside jamani. Clear, clear offside. Tuache kuwalaumu waamuzi. Na mechi kitu nilikitegemea. Baada ya dabi kuisha, lawama itakuwa ni refa. Bahati nzuri Mwinchui kapoa, Loemba kacheza faulo zaidi ya 20. Kamuumiza hadi Dickson Job, kataka kumvunja mguu, kamuumiza hadi kamtengua, Jobu hadi anatoka, hata yellow card Mwinchui ya kutoa kwa sababu mshamsema anaipendelea sana Yanga, kaamua kunyamaza. Sasa leo kiko wapi? Simba tumeshindwa wapi kushinda? Yanga amekaa nyuma ya mstari dakika 90 anazuia. Tunaenda kulilia goli la offside. Wataka refa afanyeje? Ni clear, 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 clear offside. Yanga amechukua alama moja, ndio alichokitaka kileleni kwa alama 5. Yaani Yanga hizi karata anazichanga kwa akili, kwa akili mwanangu, huwezi kuelewa kama hujui mpira.
Yanga iskalata na zichanga kwa akili. Yanga kapiga hesabu, kaangalia, kaona usinitanie. Hapa sare alama moja na baki ana tano juu pale. Kama kawaida anaongoza ligi kwa alama 5. Anacheza kwa akili. Dabi ijayo Yanga ana swaumu. Anatushona tunavyojisikia. Vipi? Umeumia au umefurahi? Tuambiane kwenye comment wanangu. Umeumia na sare hii au umefurahi?
Mnyama aliwakalia kooni leo.
Mnyama na kocha ni unapokaa nje wa discipline. Unatazama mechi inaendaje? Unatazama mpira unachezwa vipi? Unatazama timu yako inazidiwa vipi? Unatazama mfumo wako umezidiwa vipi na kocha mwenzio? Lakini kocha wetu anamwona kabisa mwenda ulimi upo hapa nje ya Okwasa na kula Big G nje. Kocha pale hatuna bwana wewe.
Umepigwa.
Kocha muoga. Sasa ukiwa muoga kama kocha si unawakosti timu? Unafikiri hata kimataifa tukose tusende nani? Kocha Mourinho style nilikwambia mimi kocha.
Kwa kocha anaogopa kushambulia.
Kocha mfumo ambao tujue ta Yanga. Haya, mechi ya leo ndio katika mechi ambayo haki ya Mungu anasema Simba mtufungi tena. Hawatufungi tena.
Kwa hiyo leo ndio ilikuwa angalau Simba leo alitakiwa kufuta ile aibu ni leo.
Haki ya Mungu, mpira unaanza dakika ya kwanza ya pili tu. Simba ametukosa.
Lakini ukiangalia leo Simba ni kama vile waliokolea kwao ni sana, kwa maana muda wote walikuwa wanashambulia sana kina Gueye kina walikuwa kuja moto.
Problem finishing player Simba wote vipofu.
Ni vipofu.
Vipofu wote. Kwa sababu kwa Yanga hii ya leo mimi niliamini kabisa leo tunakula gongo zaidi ya tatu.
Yanga ya leo.
Na madumu yaliyopelekwa jana uwanja wa Amani usiku. Niamini leo tunakula gongo zaidi ya tatu. Mimi mpira wa dakika 10 tu ngamba mwanangu oya. Leo. Hawa jamaa leo wamekuja kivita leo.
Tunapigwa za kutosha.
Nikamwambia leo hadi leo moja kivita. Leo hapa vita leo sisi kama Irani hao ndio Marekani. Haki ya Mungu, mibomu tu wanatoa hii anaingia hii. Huyo reverse again kila muda, lakini kipofu hana faida.
Kitu gani kilichofanya mpaka wakashambulia sana namna hiyo?
Walituweza mfumo wa kocha, mfumo mfu. Mourinho style tutampeleka nani?
Na ndio maana walikuwa wanashambulia sana.
Sasa ucheze na Simba unacheza mfumo kama huu, alafu uje ucheze na Ibenge itakuwaje? Pale kocha hatuna. Tuongee ukweli, kocha hatuna. Mimi nimesema hivi, kocha pale hatuna. Kama una mwana Yanga tabisha tapinga wewe na familia yako, kocha pale hatuna. Mimi hainihusu.
Lakini mpira unadunda, maana lolote linaweza kutokea. Kuna matokeo aina tatu, kwa maana draw, kushinda au kufungwa.
Ndio maana nikakwambia kutukosa mechi ya leo Simba hawatufungi tena.
Ah, kumbe.
Yaani finishing player Simba wote ni vipofu.
Hawaoni.
Hawaoni, wakifika kwa Diarra pale wanamwona Diarra kama ndio amekuwa kama bonge hivi. Wewe tazama magoli aliyokosa Simba leo. Hebu niambie, kuna mwana Yanga kwenye kichwa alikali koa kweli?
Hapana.
We. Saumu ilikuja mara mbili, mimi nakwambia nimefuturu na jali ni uma.
Ally Kamwe alikuwa acheki.
Ally Kamwe juu kule ndugu, kila kimchiki Ally Kamwe. Maana yale kwa na mbili yanarudi nyuma kaje ulivyo vile. Unajua ndugu yangu, unajua wewe msemaji wetu, mna mgezo tunamtania mdogo wetu. Leo Ally Kamwe hajafurahi hata sehemu moja. Sijaona jino lake leo. Kocha.